Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Wasafi Media, leo ikiwa ni Agosti 19, 2024. Hii ni taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, ambapo taarifa inasema kwamba tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema RPC anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Kauli inayodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Hayo yametokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi ambaye miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda mwandishi huyo alimuuliza kwamba je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alilomuuliza inadaiwa alikuwa anajiuza. Majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo hangestahili kutendewa hivyo. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi. Kauli sahihi ni kama zilivyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agasti 4 na 6 na 9 2024. Vile vile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa watafikishwa mahakamani leo Agasti 19, 2024. Jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari, wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wake. Aidha, wakati uchunguzi huo wa kupata usahihi wa kauli hizo, mkuu wa jeshi la polisi amefanya mabadiliko madogo na kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi SACP Theopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi SACP George Katabazi. Taarifa hiyo imetolewa na David A. Misime, DCP, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media.